Halo halo, mko bie? Hata sisi tuko bie hapa hivi. Episode ni ya leo ni health manze. Afya bana, afya unajua lazima ikuwe fit ndio msee akuwe fit, hata ndo hustling yako endelee poa daily basis ama ni aje? Sasa leo tunaongelea health, nakumbuka ni Wanajore TV. Pia comment section andika kitu hapo tutasoma nini nini na tutajua na usubscribe na ushare. Meanwhile niko na wakurugenzi hapa hivi. Nataka wajiintroduce alafu tuendelee tukisonga ama ni aje wadau?
Hivyo.
Ndio hivyo bazuri.
Baa zuri siku zote, afya yako muhimu.
Afya muhimu.
Pinocchio 20 siku zote ba one hiyo kukazana.
Buju Banton hapa health.
Mali ya watu, afya. Na nini maana ya afya? Health be pure wealth.
Outplay hapa website siku zote, story ni za Wanajore. Leo tunaongelea afya.
Bana Davis, Nesta, Sheto bado. Leo tunaongelea afya bana, jua status yako pia.
Bana. Vile tu tumesema leo tunaongelea health. Unajua health ni kitu ya maana sana kwa mwili ya msee na ni afya. Na ukiwa na afya poa ndio hata unakuwa na swing BA na una progress fit. Na si kama mayouth tumeona yenyewe kuna vile health tunazoroteka. Nataka tuangalie ma health ni zile ugonjwa gani zile zinatu affect sana na prevention measures tunaweza nini ndio maboy pia tukuwe na afya poa na hustling yetu ikuwe poa. Kwanza nani, ni watu wengi sana wako na health na wako na health na wako na wealth. Si ndio? Sasa ndio ukuwe na wealth pia lazima ukuwe na health. Sasa bazuri, unaweza ni ugonjwa gani sana mayouth sana sana wako prone to na tunaweza nini aje, tunaweza avoid aje?
Mi kitu naweza sema ni magonjwa sasa hivi ni mengi, zingine hata hazina majina.
Yo.
So kitu iko ni lazima watu wakiwa wasafi. We hiyo kuamka kwako asubuhi, umeamka after umeshukuru Mungu kwa hiyo siku amekupea, kitu next nafaa uangalie ni usafi yako, mwili yako venye inafaa ikue. We kama ni wa kubrush meno brush, kama ni wa kuoga oga, kwa tu mtu mbie kwa environment, make sure environment yako iko clean kuanzia kwako.
Ndio hivyo. Cleanliness. Ajode. Health.
Health sasa inaanza na wewe mwenyewe. Kuna wealth na wana health. Wewe ndio uamue vile utaamua vile unataka kukaa. So, ukiamua unataka kuwa na health, unataka kuwa na wealth, lakini health pia ni wealth. Lakini ukikuwa na do unataka kutumia pesa zako vibaya.
Afya itazoroteka.
Ngwengwe ngwengwe iko, kuna STIs zinacheza kama Messi.
Saproki.
Yeah.
Health. Bana.
Health ni kubwa. Na tutaguzia guzia sekta kaa zote, tutajaribu tuziguzie guzie zote.
Bana.
Tukianza na health, magonjwa, obvious ukiwa mgonjwa, hiyo hauna afya. Ha? Whether be it malaria, hiyo jua hauna afya. Hiyo utakosa kwanza appetite, utakuwa na headache, diarrhea. Hiyo obvious wewe ni msika hauna afya. Na bado inaweza kakuwa si lazima ukuwe mgonjwa ndio ukuwe na afya mbaya. Inaweza kakuwa wewe ni mchafu, ndio pia hauna afya. Usafi ni afya pia.
Yeah. Mi ikifika hapo kwa health, mi nitaangalia sana sana. Pia si kama boys pia kuna tunasumbuana na tusemange sana. Unajua kuna pia addiction pia ni part ya afya. Unajua kuna watu wako addicted sana hapa nje na vitu mingi sana. Ina lead kukuwa na mental health. Kwanza mi vijana wetu wa ghetto hapa mimi nitasema tu hiyo nitaongelea mental health sana tukiendelea sana. Hapa at ghetto mental health ni kitu ingine inasumbua watu sana. Mtu ako na stress zake mingi bana, ako na matrauma zake, hujui anapitia nini, lakini mi nitaguzia hapo sana tukisonga songa.
Yeah, Davis.
Ana Davis. Mi health kitu naweza sema kuhusu health. Health pia ni usafi tu majamaa. Health ukiwa msafi hakuna venye ugonjwa unaweza kukaribia hata. Wanasemaga cleanliness is next to godliness. Kuwa msafi wewe wengine achia Mungu.
Ndio.
Dishi itakaa mtu. Pia wewe dishi hizi kama mkae ni mchafu. Huwezi kula na ni mchafu, si ndio?
Kweli.
Mungu hawezi kuletea hata.
Bana.
Lazima ukuwe msafi kwanza, hiyo ndio health kitu number one kwanza. Health usafi.
Usafi ndio kitu ya maana. Buju Banton.
Ongelea health. Health si lazima tu ikuwe magonjwa ndio ukuwe na health nzuri.
Pia inalingana na vitu unakula. Za kula vitu mbaya mbaya.
Yo.
Hiyo pia
Diet.
Unadhuru health yako. Unaangalia pia diet.
Oh, Banton ameongelea kuhusu diet, si ndio? Kuna zile diet kama saa wewe saa Banton, sasa wewe umejiekeleanga, unajua kuna na carbohydrates, fats nini. Sasa kama wewe utile wewe unajuanga wewe ni kochare. Wewe sasa wewe schedule na timetable yako ya kudishi. Umejiwekeanga aje?
Kwanza mimi hapa kama kochare, kwanza maji nakunywa kwa wingi.
Waba.
Waba lazima, nikiamka lazima nikunywe maji. Na ma fruits nisipoweka hiyo breakfast, lunch na supper, ma fruits tu hapo katikati kadhaa kadhaa.
Immunity,
Matunda kama mandizi, machungwa. Hivyo tu. Alafu kwa kukula hapo pia. Hizi pia bana street siku hizi pia unapata bana watu wanakula. Unapata mtu amekula bana cha kudondo bana.
Monday to Friday.
Na bado unapata huyo msee bado ndo msee wa anakuwa luta, unapata bado tei huko, bado mangwelo anaweka. So pia unakuwa uangalie kenye unakula. Kama huwezi, kama huwezi balance, tuseme inaanga carbohydrates, proteins na
fats,
na vitamin. Ukikosa moja, si lazima ukose zote. Tafuta hata uzibalance kidogo kidogo hapo ndo mambo itakuwa tu sawa. Itakuwa bie. Kula fruits mingi mingi.
Bazuri. Wewe unasema aje sasa?
Tunaweza sema ni unajua street to street pia tumezaliwa na hiyo madondo na chapo. Unapata wewe venye umezaliwa tu hivyo, uzaliwa kwa choma. Si na madondo na chapo, ni ile unakatiwa chapo alafu unawekewa supu una dish. Unaona? Utapata hiyo ndio life tumezoea. Sasa wewe pia ukishawekewa hivyo usikose hata paifi yako ya machungwa hapo, unaona? Watafuta hata ndizi venye kochara imesema hivyo. Maliza hapo, kunywa maji glasi zako mbili. Utakuwa bie, piga zoezi kama unaweza piga zoezi. Una visit pia daktari. Hata si lazima ukuwe mgonjwa ndio uende hosi. Wengine wanangoja hadi alemewe ndio aende hosi. Unacheki?
Yaani hapo kenye Bazuri amesema pia si kuna wase wenye pia wako na SHA. Hiyo SHA si lazima ukuwe mgonjwa ndio uitumie. Unaweza enda pia uende tu check up yako ya mwili. Unaweza enda hapa Coptic, ni Coptic kama kuna hii mashine ya kunini kuangalia cancer. Sijui inaitwa radio ngocha. Kitu kaa hiyo. Hiyo unaenda kuangalia SHA italipa. Si lazima ukuwe mgonjwa. Sasa Proki, tukiongelea saa hizi kuna ugonjwa zingine kama tunajua tu wenyewe ugonjwa ni mbaya na inaweza kuwa na dem ama inaweza kuwa na transmission fulani, na tunajua si wote, lakini unapata mtu anazaliwa kama hana, lakini bado ile preventive measure alini aweki aitilii maanani, nakuja anapata, unasikia Saproki ampata ukimwi. Na anajua vizuri yule dem naye alikuwa na ukimwi. Wewe unadhani ni nini maboy wanaweza kuwa wana assume vitu sana ama ni nini?
Hiyo pia inatokana na ignorance yetu si mayouth. Ukiwa keen online, last 3 weeks hivi, Nairobi Gossip ilipost, si Nairobi Gossip pekee. Hadi World Health Organization ili analyze hiyo statistics ya mayouth. Age bracket ya watu wako infected sana na ma STI na AIDS ni sisi. Hii age gap ya from 20 to 24 years. Nadhani hapo ndo mayouth wengi wanapuuza vitu. Wewe mpatana na msichana, una assume ni mrembo, amebeba mafurumbanya, ako na tattoo. Una assume kwa mind yako unampima na macho ati huyu ni msafi, huyu ni mrembo, hawezi kosa virusi. Yet unasahau virusi kani mse ako nayo na ako kwa medication, anafuatilia medication yake vizuri, signs and symptoms hazita show. Huyo mtu atakaa healthy sana. Usipime na macho. Hiyo ignorance hiyo ndio inatumaliza sisi mayouth.
Ignorance. Ajode, wewe unasema aje? Ignorance ama unaona ni aje? Mavitu tunatumia ama ni ignorance?
Zote zinachangia. Umeona? Kwanza tukianza na ignorance ni kupuuza, si ndio? Unapuuza, unasikia kichwa inakuuma, Ajode amekuuza ako fiti, ajui nini. Utadhania ni kichwa tu inakuuma, umeza Kumbe tu ni stress zako ndo zimefanya hadi unaweza chizi, unaweza pata ile ni brain tumor ama nini.
kama kawaida.
Hiyo kitu kama hiyo. Sama jamaa pia si tuangalie, alafu tukiongelea hapa kwa diet pia, kukanja pia si health. Ndio. Kama uko mbaya, tafuta mtu wako anaweza kupatia hata chwani. Uone vile unajishikilia nayo.
Ndio. Buju Banton. Tunaongelea history sasa, history tu ya Ya virusi hii. Mbona maboi unaona tu vizuri mtu ana na preventive measures unajua, lakini bado tunapata tu tunajiingiza kwa shimo. Unadhani shida inaweza kuwa inatokeanga wapi?
Ignorance sana sana. Una ignore. Umesikia fununu lakini unataka ujipruvie. Na pia maboy wana ignore hadi kwenda kupimwa. Inafaa sana pimwa.
Watu wapimwe.
Watu wapimwe. Pimwa ni free.
Yo.
Ukienda tu huko unapimwa. Kama uko nayo pia unakubali, kama una uendelee na maisha na bado usiignore.
Davis, wewe unasema aje sasa? Tuliletewa tu nini kama kuna preventive measures kama kondiko, lakini unaona kama superpower wanakatia vitu kama kondiko kutufikia huko. Wewe unafikiria inachangia kivipi? Inaweza kuwa imechangia pia kwa maboy wetu kupata stuff kaa hizi ama unaonaje?
Inaweza changia pakubwa sana. Juu saa hii nayo ukiangalia vile nimesikia Mala amesema kuna percentage kubwa sana ya age group ya 20 to around 25 years wanakufa wengi sana na virusi. Unajua saa hii wasee wakiignore ati virusi ya saa hii si kama virusi ya kitambo. Ya kitambo anasema ilikuwa strong sana compared na saa hii. Sasa vijana tusi ignore hivyo ati virusi hazifanani kama kitambo. Ya kitambo yeye saa yake naye ni mbaya. Unajua saa hii madawa hata kazi iko kidogo, lakini huwezi furahia maisha ya kumeza dawa each and every morning.
Yo.
Ama kila siku huko tu kwa daily basis unamezaga dose. Si poa yenyewe. Si poa.
Kochare.
Ukiongelea hapo story hiyo magonjwa hapo. Ndio pia vile tu nani alisema pia watu wajue status zao.
Watu wapimwe.
Watu wapime. Ile design yenye mtu hata mtu unapata mtu unajua sema STI mtu pia kama wewe si mtu educated huwezi jua kama uko na syphilis kama uko na unapata mkono inakuwasha hapo wewe hujui hata unaona mkono inaguragura hapo wewe hujui ni ugonjwa gani, unaona tu ni normal umeamka vibaya. Hata mtu anakaa hadi sasa hivi imemlemea sana, Jacobo bana unajua sijui nini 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 unaona. Pia wase pia ukisikia mwili yako haiko sawa vile ni venye tu Jeda venye umesema mtu aende check up. Usiogope usishaye hofu. Sikia yenyewe nimetapika sana, nimekohoa sana, nimehara sana.
Yo, si.
Enda check up. Juu tukipuuza hizi vitu, hizi vitu ziko. Mtu aseme ati hizi vitu ziko. Kwanza hizo ukiedi anasema kwanza sasa hii US sasa hii US sasa hii bana wamekata funds zao za HIV na AIDS kuja Afrika.
Bana.
Inadai bana watu wajipime, watu wakae safe. Hiyo tu.
Watu wajue status yao. And again, if as much as tunajua hizi vitu ziko, kuna pia ile age group. Umesema age group yetu yenye tuko nayo sasa ni 23 to 20 20 to 24.
20 to 24 hapo 5. Yeah.
Kuna wenye sasa wako nao na nikaa wetu. Sasa unaweza advise aje? Like kama unapata mtu anameza dawa lakini kuna mwenye hataki msee ajue anameza dawa, msee anafanya nini? Sisi bado ni wetu, si ndio? Na lazima tuishi within the hood kimoja. Wewe unaweza kuwa na advice aje?
Hiyo point yako bwana Jeff ni fiti sana. Eh? Kitu advice yangu kwa mtu yoyote alisha mess na afya yake, eh? Kitu ya kwanza kwa hii maisha lazima ujikubali. Sawa, mi nilishaathirika, ule msichana alishaniambukiza virusi za ukimwi. Nafanya nini? Nakaa nikimlia, oh, alinipea, alinipea. Hapana, unaanza na kujikubali, jikubali wewe, eh?
Maisha lazima iendelee.
Hata society haitakustigmatize. Ukishajikubali, sawa, nimeipata. What next? Kitu next, nimeze madawa, ni kule balance diet, nifanye zoezi yangu. Ni hivyo utaishi, ushaipata sawa, ushaipata obvious uko HIV positive. What next? Jaribu stay positive life, si ndio? Fanya tu vitu, engage in community activities na wenzako, usijione, usijitenge ati oh, mimi ni mgonjwa kiafya au wako fiti ati haifai nifanye hii activity na hao juu mimi ni msick. Hapana. Kitu ya kwanza siku zote ni wewe ujikubali. Ukishajikubali utaona hata utamea, utakuwa mnono, stress hizo hazitakuwa. Ni watu wengi wako sick lakini haijajiandika hapa kwa forehead yao, mbona walishajikubali.
Hivyo. Kochare.
Venye tu Jacob amesema hapo, ujikubali kwanza kama uko naye. Alafu pia bana kuwa na utu, kuwa na hiyo humanity bana.
Sasa juu unajua unaweza kuwa umeipata, sasa juu umeipata unataka kila mtu aipate bana.
Yo.
Bana, kwa tuna utu wenyewe. Kama mtu alikupea yenyewe, mimi pia alikupea na nia zake mbaya, mimi nilikosania nini? Usiende sasa wewe ndio sasa unaisambaza inaenda inaenda inaenda. Kazi inafaa ukiipata sio baya sio, lakini unafaa ndio unakuwa activist kama mbele, una champion against nini hizo vitu. Unaambia sasa wenyewe wanafaa prevent, nyota wafanya nini.
Kweli.
Sasa wewe ukishaipata ndio sasa unapata madama ameipata, sasa mimi amejua ameipata last month. Hapo alikuwa tu single, lakini sasa hii unamwona kona zote na wanaume wote. Kutana na yeye kona huyu, kutana na yeye kona huyu, kutana na hadi area moja kuna maboy kama wote.
Naogopi.
Naogopi juu yeye ako naye, anataka wengine pia apate. Na wao wenyewe wanapea pia wajui. Utu tu unasema kuwa tu na utu tu wenyewe ukiipata, kuwa na utu tu. Usisambaze bana. Hivyo tu.
Sheto.
Bana, mimi naweza sema yenyewe kuwa youth pia ni ngumu, huwezi abstain.
Yo.
Huwezi abstain ati sasa hutaki kuwa kwa relationship sababu HIV iko street. Lakini kuna protective measures zenye unaweza chukua. Yenyewe unajua tu vizuri huyu msichana naye si wangu peke yangu. Kangi na mimi peke yangu anatembea tembea. Vitu ni mingi, unaweza amua ukuwe na mkula na CB. Si lazima u make kiburi, uone ni kama protective measures zingine huwezi tumia. Wanataka kujifanya venyewe ndo master pull out. Alafu at the end, si ile tutakuzika. Si hatuwezi kataa. Si tutakuzika.
Banton.
Mimi kenye nasema tu ni ukishajikubali, angalia tu way forward. Juu maisha lazima itaendelea.
Yo.
Maisha lazima itaendelea. Ukuwe nayo hauna, juu si wewe peke yako uko nayo. Na pia kuna wengi hawana. Sasa lazima tu maisha itaendelea. Na hii inatokana pia na unapita mahali unasikia wasichana wanasema, oh, mimi ukitumia protective kwangu,
Tubena ni
niko na allergy yake. Sijui ndaenda kumeza dawa. Sasa unaona. Lakini maboi pia wana ignore. We kama unataka unavaa, kaa hataki siache.
Awache.
Yeah.
Ajode.
Bana, ni wewe mwenyewe tu ndio ujichunge. Kwa ushapata iko sawa. Kama pia huna pia iko sawa. Lakini sasa ukishapata vile Clyde amesema, Kochari amesema hapo hivyo, kuwe na utu, usisambaze. Kuna watu tunawahitaji kesho, hata mwenyewe tunakuhitaji kesho.
Ndio.
Umeona? So ukishaanza kuisambaza leo upatie mori wangu, kesho mori wangu upatie mori wangu, hivyo hivyo. Umeona sasa itakuwa tena ni tumesambaza sana juu yako mtu mmoja. Jua kuishi naye.
Kweli kweli. Bazu.
Mimi kitu naweza sema bana Johnny, usione ni kama hiyo ugonjwa ni malaria umeze Panadol itulie. Hiyo utakuwa unameza daily. Unaona? Sawa wewe ndo uko tu mbie, wewe jiprotect. Na hii inaenda kwa mademu wote na maboi wote. Kuwa ready tu kuwa yani wewe jiprotect tu. Area yenye uko siku zote wewe jiprotect.
Bana, hata mimi nitasema bana, hiyo virusi ni condition, si disease. Ni condition, na hiyo condition kama uko nayo unaweza tu dawa. Ni condition tu yenye immune system yako ndo weak. Sasa kama kuna typhoid ikikuja na kuwahi, si ati ni kitu kingine big deal, lakini ukiwa nayo unaweza tu dawa. Wetu ni one of us, na bado unaweza kuwa na msemenyana, na bado ukienda kwa daktari mnaweza ambiwa vile mnaweza kuwa mna intimate na mpate watu hii bila watu hii pia kuwa affected, na bado umeze dawa na maisha iendelee, kwa sababu ni pia kitu imeshafanyika. Swali lingine kwa nataka kuuliza nyinyi, vile mko hivi sasa, mna feeling ni kina nani wanakuwa na makosa, ni madem ama maboy wenye wanakujanga wanafanya? Unajua hapa tukiongelea, hatuongelea HIV peke yake. Diseases zinatokana na intimation ni mingi, kuna HIV, hizo ma STIs ni nini. Nyinyi mna feel ni kina nani wanaletanga hizi mashida sana sana kwa mayouth? Ni madem ama sisi maboy? Asa Proki.
Yeah, Jacobo hapa tena kwa mara ya nne. Mimi naweza sema aje, siwezi weka blame game kwa jenda moja. Hapa kila msee ni mwenye kosa. Ha? Ama kila msee, eh? Wewe uko na partner wako, Mlitambuana, mlianza relationship yenu fiti.
Kweli.
Lakini in the long run, akakuja akaona, huyu mtu wangu hata sivyo nilikuwanga na expect kwa mind yangu. Nashika, acha nianze kutafuta, acha nianze kuexplore options better. Hiyo process anadhania anatafuta mtu mwingine mpoa mfiti kukushinda, eh? Na napata yenyewe huyu msee kuna venye anamshawa na magift, ako well off kimaisha, eh?
Anamchapa na iPhone Pro Max 16, 17 Pro Max, eh? Wig zake ni zile za thao 4, makucha anaekewa, eh? Kumbe yeye hajui ni ugonjwa inarembeshwa, eh? Inafaa apewe akishapata kuja kuletea partner wake, eh? Mi hapa nazilaumu both genders. Si wote hatukuangi satisfied na mapartners wetu, unashika? Si msichana pekee, hadi wewe Jeff uko sure. Kwanza si wanaume ndo si yetu ni mbaya juu si watu tunakuwa driven na lust. Unaangalia hivi umeona physical appearance yake kwa dira, ushamtamani. Na unatamani vitu chafu. Ni both genders.
Banton.
Mimi nao siwezi sema ni dem ama boy. Mimi pia nenda tu kwa both. Wewe ukishajijua status yako, mimi niko nayo. Mbona usiambie partner yako? Ama usijipeleke tu.
Unataka uwape.
Usijiuze. Mimi naona pia mimi niko tu kwa both hapo.
Both.
Kama uko nayo, unajiepusha tu.
Ajote.
Bana, mimi nakuja kwa both na naweza itetea na sababu. Mbona hii both? Tuseme kawa ni ojande, si ndio? Unajua uko nayo ama huna. Umepatana na madamu, utaogopa kwanza kwenda kupimwa, ni kitu ya kwanza ni kushua. Vijana wengi wanaingianga kwa relationship hawajaipimwa.
Kweli.
Hiyo ni almost 80%.
Hata 90.
95.
Hata 95.
Sasa ni si wenyewe ndo tunapuuza vitu zingine zenye hakuna. Ushajua huyo msichana umempata. Unajua alikuwa na nani kabla ukue. Umeona? CFK iko hapa juu.
Bana.
Basi wetu namba 8.
Mabaridi, bazuri. Wewe una blame kina nani sana sana?
Vile tu wasa wamesema ni both tu. Kuna mse unaweza blame. Kila mse tu ni ajiangalie.
Mi naweza sema, mi siwezi sema ni both. Mi naweza sema si ati mi sipendi madem, lakini naweza sema sana sana ni madem. Juu wenyewe hata statistic yenyewe nasema kweli. Ukienda hata kwa mabukla ni madem ndo wengi. Na yenyewe sasa madem hawatutaki. Wanataka mabuda zetu. Na yenyewe mabuda zetu ndo kuna zile magonjwa za tene. Sijui leprosy, sijui nini. Sasa mi naonanga sana sana, unajua wanatumianga, kuna venye madem wana mix, wanajaribingi ku mix prostitution na business. Sasa hapo ndo nadhani kuna venye pia wanachomanga. Nyinyi mna feel aje na hiyo idea, na hiyo comment? Ni ukweli ama hiyo kauli?
Before tuendelee mbele hapo, nirudi hapo kwenye mambo na blame nani. Bana, unajua pia siko baya pia. Lakini pia unaona read between the lines bana.
Yo.
Kuna changes zingine pia unafaa unaangalia kama wewe ni boy hata kama wewe ni dem. Unajua mzee akitoka hapa hata aende in 2 minutes arudi, wewe sijui amefanya nini.
Kweli.
Ujue kushusha ni dakika ngapi? Dakika imeisha hapo.
Dakika 3.
So unafaa una read between the lines. Kuna times zenye unaweza pata ulikuwa kama hii story yenye wewe unarudi tu kwa msee uliachana naye nyuma. Maybe ulikuwa umekutana naye nyuma uko na CD, amerudi this time yeye hataki CD. Hapo hapo unajiuliza, mbona saa hii yeye hataki CD? Mbona amekuja yeye saa hii anataka roho? Hiyo mzee unafaa ujiuliza. Una read between the lines. Kwa ni wa boy, kwa ni dem. Ukiona kuna changes fulani, hata kama kuna stingo fulani hujaipewa bana. Unaona dem miaka 2 bana.
Unashuku.
Kuna stingo ingine daily. Unafaa ujiulize bana. Stingo imetoka wapi? Juu watu wanachezana huku nje. Na huwezi jua nani anacheza nani anacheza nani. Huwezi jua nani kuna nani ana.
Kweli.
So changes pia unaangalia. Hata ukiona huyu demu wangu bana nywele yake ilikuwa hapa imefika hapa.
Imefika hapa.
Sasa nywele yake inapungua tu bana. Unajiuliza maswali, unaangalia huyu mtu wangu alikuwa na kifua, sasa kifua imepotea bana. Unajiuliza tu swali. Hizo ndizo unafaa unaangalia. Dem unapata boy alikuwa bia kuna maso lakini mwili imerudi chini.
Uchumi mjengo bana.
Si mjengo uchumi je. Kuna zingine unaangalia na afya. Sasa hiyo ni health.
Kweli.
Angalia health ya mtu imedeteriorate, imerudi chini. Mbona hakuanga hivi? Mtu kwanza anza nie, mtu kwanza anaweza kimbia na nyinyi ground, siku hizi hata bora hataki kuingia hata kwa hema. Sasa mzee unaangalia. Hata yenyewe msee kuna changes, kuna read between the lines tu tunasema tu.
Davis. Wewe una feel kweli hii nini? Hizi social media kuna venye pia inatudanganya sana sana. Yaani inachangia sana kwa sisi kupata diseases kama hizi ama vitu kwa sababu kuna msee nilisikia alikuwa anaishi majuu, mtu wake alienda majuu. So by the time mtu wake anarudi Kenya. Sasa mtu wake hataki sasa hata punani. Yeye tu anataka tu kupahaga, unashangaa ni nini mbaya. Ni juu ametoka na ni dem. Si ati ni gender moja, ni dem na boy. Wewe unafikiria ni hizo vitu za international tunaona kwa social media inaweza kuwa inachangia pia kwa hizi mavirusi saa hizi na tu affect sisi kama maboy?
Pakubwa sana. Juu unapata sana sana social media.
Social media ni kubwa.
Kweli.
Inaweza enda in TV, in mobile phone. So unapata sana sana hata vitu mingi sana watoto, juu si kila mtu amekuwa mkubwa. Unajua mtu anaweza kuwa kwa around 25 na thinking yake si ya mtu mkubwa. So maybe unapata hata maybe kama ni youth wa 24 years ama 23 years na madem sana sana wana watch hata vitu kama pornography, unaona? Sasa hii haina shida. Sasa unapata hiyo venye wasee wanaiwatch wanataka sasa kuleta into reality, unaona? Na ukisha watch such behavior, kuna zingine wanataka kujaribu zenye hata wewe mwenyewe ukifanya, wewe utafanya siri, lakini reflex ndio tutaona. Maybe sorry to use vulgar language, lakini maybe umeona zile za ki Malcolm, zile za kulamba kinywele. Hiyo ukishalamba, wewe umelamba kivyako. Wewe ulikuwa unajaribu style zako. Lakini si ndio tutaona sababu rashes zitakuja kwa mdomo wako, si ndio?
Kweli.
Si tutaona wewe na wewe umefanya kivyako. Sasa vitu kaa hizo tukishajaribu kuziona afu tutazileta into practice, zinaharibu sana pakubwa, zinachangia pakubwa sana.
Kweli social media. Asa Pro, wewe una feel aje na history ya social media?
Yeah, man. Yenyewe social media imeharibu kila kitu.
Inapoteza.
Si ni wiki 2 tu hapa nikaa niliona fununu zingine Ruto anataka kuban social media hata hii Kenya yetu. Social media ndio inachangia watu wataka kufa kama inzi. Mbona iko na madating app. Pendova, ingia Pendova, ingia iHappy. Una scroll hivi, unaona profile picture, huyu ni mama. Okay, huyu ndo nataka huyu. Una slide inbox yake hapo unaanza kubonga naye. Mnapanga mna meet up. Juu yenyewe ulimseduce na ile intention ni mama, inafaa akupe maisha fiti. Atakupea maisha fiti, lakini kumbuka cheap is expensive kwa hii maisha siku zote. Hizo gari atakupea vifunguo, utaendesha magari, utaishi kwa mansion, utakuwa unapiga shopping ya thao 100. Lakini at the end lazima utameza dawa za virusi, lazima makaswende utatii, lazima syphilis na gonorrhea zote zitakuwa zimekushika, hautaponyoka.
Kweli.
Sa advice yangu ni watu wenye wanaweza abstain wa abstain, kama unaweza tumia condom tumia.
Social media.
Na social media kaa yenyewe Kasongo, Bwana Rais Ruto, unaweza nisikia, unaweza minimize page zingine tusi access.
Kweli. Bantan. Wewe una feel aje na story ya social media kuchangia story na health sana sana si kwa sema iko.
Mi naona tu social media nayo inachangia pakubwa sana, kwa sababu videos mingi na information mingi zinatoka social media. Si mzuri. Hapo ndo bado hizo mastyle watu wanaongelea tu nimesikia zinatoka tu hapo social media. Ukishaona huko pornography venye amesema, unataka ujaribu maybe hiyo style kuna venye
Ni AI.
inaingia vizuri na venye inaingia vizuri. Saa hiyo harakati wewe unasikia utamu, lakini pia umeignore, maybe hata ujue msichana alikuwa na nani, maybe amekuwa na watu tu tofauti tofauti huku nje.
Umesahau ugonjwa.
Unaenda hapo kumeza na utameza, kumeza nao ni real, utameza.
Ajodi.
Bana, social media naye unajua ndo ina influence mayouth kadhaa hapa hivi. Inafanya mayouth wana meet sana. Unaona unafuata tabia zenye hazikuwa zako, ushaanza kupatana kulingana na nini? Juu unataka ukuwe mneti. Na zote tu wewe, saa zote mahali umekaa tu ni mneti, mneti, mneti. Mneti umeona nginyo. Unataka kufanya nginyo, wewe unataka kuact nginyo. Vile Davis alisema kulamba kinywele.
Wazazi.
Umeona vitu kama hizo. Tutulize, tutulie. Hii social media ndio imeinfluence. Inafanya hizi nini zinaendelea kugrow sana.
Bazuri. Wewe una feel aje na historia ya social media kama?
Mi hiyo story na social media ni isha influence, hakuna kitu tutafanya.
Hatuwezi prevent.
Tuwezi prevent. Ni hivyo tu hivyo.
Sasa tuache tuendelee hivyo.
Ni kama watu endelee tu kuona, ni kama tu wenye wewe sasa wewe funza tu sister yako, wewe muonyeshe hii kitu iko.
Watu waendelee kuona. Alafu
Wewe sasa mfunze mapema ajue ni hivi, na kama una sister unaweza elimisha mwenye ako karibu na wewe.
Kama na sister.
Mwambie hii kitu iko na ni hivi na hivi.
Brother akisikia.
Je, atajificha aenda ione huko vile mmesema. Akishaione huko afanye huko kama amejificha. Sasa umwambie wewe hata kama unajificha hii kitu iko inafanyika. Kama ni dawa utameza, utameza. Ni hivyo tu.
Environment nayo siku zote zinafaa zikuwe safi.
Ukizingatia hiyo usafi ya environment ya mtaro, unaona hizi plastic papers, plastic things zenye ziko kwa environment tunasafisha, tunajenga hata duty zetu sisi kama vijana. Tukichukua wenyewe each and every specific day tunafanya one two kwa environment, hiyo iko sawa.
Kweli kweli. Kochare.
Mwenye amesema tu hivyo, mazingira yetu lazima ikuwe safi. Ndio huwezi kaa base chafu na ndo u expect ati utakuwa na health mzuri. Juu wenyewe hata maji una access, hizo vitu unatumia ni barabara unakanyanga.
Yo.
Juu unajua yenyewe mtaa yetu pia vitu ni mingi. Ukipata dogi imekunia tu kila pahali. Mkoro alitupa sijui pampers sijui wapi nini nini.
Kanyaga.
So lazima tukae kwa environment safi. Na pia wewe pia huwezi kuwa kwa environment safi na pia wewe si msafi. Lazima pia wewe ung'ang'ane pia ukuwe msafi, environment yako itakuwa safi. Hiyo tu.
Asa Praki.
Yeah. Kuwakumbusha tu, pia mimi bado ni coach kaa huyu. Environment inachangia pakubwa. Environment kitu ya kwanza, eh? Environment ukiwa kwa environment chafu, chances zako za kushikwa na magonjwa kaa typhoid, bilharzia ziko juu. At the moment ushakuwa mgonjwa, hiyo hauna afya. Hapa tukiongelea afya si hizo ma STI tu pekee na HIV and AIDS. Hadi hizi malaria, typhoid, bilharzia, hizo ni vitu once zishakushika utakuwa unconscious, utakuwa mgonjwa, utakuwa na afya, si ndio Austin? Eh. Sasa environment yetu napata yenyewe unakuwa base safi ku avoid mambo mingi.
Bantan.
Pia nikimalizia naweza sema environment nayo ndo nikidhani hata ni main inachangia pakubwa sana. Hiyo karatasi, hiyo kitu yote unataka kutupa, angalia pia mali unaitupa, si ndio?
Na watu
Mali yoyote tu, hata watoto pia wanacheza. Wewe umetoka huko msha have sex, hiyo protection yako hiyo unaweza ingiza hata ndani ya choo.
Yo.
Lakini usitupe tu mali watu wako.
Usitupe tu kwenye watu wako.
Kuna watoto wanacheza, mtu anaona tu balloon ana please, after hapo maybe wewe pia uko na ugonjwa, huo mtoto pia unainterfere na health yake.
Kweli. Bana. Kweli kweli. Ajode, nyinyi kama mayouth wanajore, nyinyi mna make sure aje mazingira yenyu iko safi ndio isikuwe prone to diseases, ndio mtu kama unajua kweli unaweza kuwa na rafiki yako na maybe anapenda hizi vitu zetu zenye hizi vitu za dunia, amezima asizime kwa mtaro chafu ama taseme nini. Nyinyi kama sasa nataka mnipe ile protocol nyinyi ufanye, ama kama mmeanza ama kama bado mjaanza ama vile mnapanga.
Bana, unajua hapo mwalimu ameniuliza iko sawa. Unaona si kama wanajore sasa. Kuna ile design yenye tumechukua time yetu kusafisha mamitaro, tunaifanya hata kama tunaifanya mara moja kwa wiki on a Sundays, lakini tunajaribu pia tunawapatia juala za dispose hizo takataka zao sawa.
Oh.
Sisi ndio wenyewe ndio tunabeba tunaenda tunazitupa bali penye sasa tunazi expose sasa bei zenye wase umeona.
Expose. Hawako.
Na inafanyika aje? Hata bado ni kazi ngumu juu utapatia mtu karatasi bado kesho utaona sanitary pad towel hapa hivi. Madhe fulani ametumia akatupa kwa mtaro.
Kweli.
Unaona vitu kama hizo. Wanaonanga tu ni kama mtaro ni kitu yoyote. Ukijaribu kumuelimisha, though kuna wengine tutasema ni literate ama nini, watakuwa wagumu sana kusikia. Wenye watakusikia pia watakusikia. Unajua kwa hii dunia pia watu kuelewana ni tofauti.
Kweli.
Saa sisi kama vijana pia sisi tunajitumanga every Sunday tunasafisha area yetu na tujaribu at least environment yetu ikuwe safi.
Kweli bazuri. Kama wewe nataka sasa ongelesha mademu wetu. Kuna vile unapata tu umekata hivi leo umepatana na sanitary towel, umekata hivi leo sijui umepatana na nini. Wewe nataka uongeleshe sasa mademu wetu bana. Wanafaa yani tu wakuwe safi. Wewe unaweza waambia wafanye aje?
Mimi kitu naweza ambia mademu wa area yetu manjo, tukiwa wasafi. Safi inaanzia kwako. Hiyo sanitary towel yako usiache mtu aone damu yako tu rahisi. Hata kwa Bible imeandikwa bana, wenye walikuwa na leprosy walikuwa wanafichwa.
Kweli.
Damu mtu asione rahisi. Wewe umeweka tu hapo hivyo mtoto aone damu yako. Pia ukipita tu ati watu wanaona hiyo damu yenye mtu anapita hapo. Tukiwa wasafi jo mademu wetu.
Bana.
Nyinyi ndio ni kama wamama area yetu unaona. Mkishakuwa wachafu sisi tutafanya aje?
Hiyo jamii.
Tukiona hivyo sisi tunaona ni kama wamama washakuwa wachafu. Alafu next ni sisi ni watoto wao ndio watakuwa wachafu. So tukiwa wasafi jo.
Kweli kweli. Davis, tukimalizia malizia, wewe unaweza sema kweli maboy wetu design yenye kulingana na health design yenye tuna consume hizi drug substances inaweza kuwa inachangia sana, na kama inachangia tunaweza minimize aje? Boy anaweza fanya aje ndio isikuje izoroteshe health yake?
Drug pia inazorotesha kwanza pakubwa pia. Najua hizi drug ni substance.
Kweli.
Drug ni kitu yenye ndio utumie, lazima pia ukuwe umekula poa mayouth.
Ndio.
Kula kwanza na hata yenyewe ukimedi ama ukilewa, at least chakula iko kwa tumbo. Hizi drug ukitumia, hii ni substance, ukitumia bila kushiba poa, hiyo ndio utapata sana sana. Inakulemea, hata unapata sasa una hallucinate sana, unaona? Unakuwa mzembe hata kufanya kazi, unaanza kumeditate, yani vitu zingine we uko tu sasa unataka drug na hutaki chakula, juu hujazoea chakula, ishakuweka weak sasa, unaona? Sasa inachangia pakubwa sana.
Kweli.
Bila chakula drug haiwezi fanya hata kazi kwa mwili, itakuoverdo, badala wewe control itakucontrol.
Kweli. Kochare.
Mi kanza sema hapa bana, before you do drugs bana, eat first bana, usijaribu kuenda kufanya shughuli zako huko, enda kula hiyo jabako, utakunywa tei yako, utafanya tu sharati yako yoyote, kula.
It first. Foundation iko ngori.
Hiyo ndio kitu ya maana sana maboys.
Na kunywa maji.
Huwezi kuwa unavuta ngwelo yako, unavuta sigara yako lakini haukuli. Make sure ukipatana na maembe huko na chapana nao, ukipatana na mandizi, pia ugali saa zingine unafinya finya, na una eat healthy. You do drugs kama huja eat first. Hiyo tu.
Kochare, before upeane mic, nilikuwa nataka kuuliza venye yani una feel kweli vitu zenye maboy saa zingine vitu zikufanyikia vitu kama mental health zinaweza changia pakubwa sana kwa afya yetu.
Vitu zenye?
Kitu inakusumbua kwa kichwa, tuseme uko na mtoi maybe unafikiria rent nini, unafikiria na kama hiyo inaweza changia. Though hizo ni vitu ziko na kila mtu ana go through it, si ndio? Na pia lazima maisha yaendelee.
Yeah.
Tunaweza fanya aje ndio pia isikuwe inatuzorotesha afya?
Oh, si unajua pia akili ya lazima pia umeditate kwa maisha yako. Usiache tu akili. Unajua your mind ni battlefield yako. Hapo ndani ndo unapigana vita mingi sana.
Kweli.
Kuna unafikiria venye utaomoka, unafikiria venye utakuwa na familia, unafikiria venye utaweka wazazi wako fiti. So kama mind yako huja meditate ujue vitu zako venye unaziset straight kwa akili yako. Juu inaanzia kwa akili yako kwanza na inakuja hapo kwa mwili yako. So ndo ukuwe na akili iko fresh, avoid negativity sana.
Kweli.
Hizo ya sijakula leo, usikuje useme mimi sikulangi kila siku. Maybe tu siku ndio kukula. Si ndio? Una avoid, unakuwa mtu positive kwanza kwa brain. Unaona leo yenyewe imekuwa mbaya, hujaenda hata mboka wiki mzima. Sema yenyewe wiki imekuwa mbaya, next week itaku.
Kwa
Unajua unaweza kuwa maybe hujaenda wiki, unafikiria mtu wangu atakula nini? Walai mzazi nafanya nitumie kitu huko atafikiria nini? Wewe fikiria tu wenyewe pia senye hawana wanakuanga aje. Juu pia lazima utajiweka kwa shoe yako, si ati pia wanakuanga nao saa zote. Ikuwe ni wewe mtoto, ikuwe ni familia yako, ikuwe ni familia yenyu. Avoid tu negativity tu kwa mind. Hivyo tu ndo mental health isikupeleke tu pia mbio sana hivyo.
kweli. Sasa Proki, wewe unasema aje kulingana na historia ya drug na mental health na inaingiliana aje na afya na tunawezaje avoid?
Kitu ya kwanza drugs. Unasikia unaita drug. Whether ikuwe ni hiyo drug mbaya hiyo yenye mtu anatumia ku escape reality ya maisha, ama ikuwe ni hiyo drug yenye mtu ako under medication, eh? Bora ni drug, eh? Lazima ikuwe prescribed na physician.
Kweli.
Sasa hiyo drug hata wewe unatumia ni bangi, sawa. Hapa kuna daktari anakuambia utatumia bangi yako aje, eh? Lakini kuna ile dosage, eh? Unatumia aje bangi? Mtu kama mimi navutanga bangi, bangi ngapi kwa siku? Asubuhi moja, saa 7 moja, usiku moja. Unaona hiyo ni one times three.
Umekupea dosage
1 times 3.
Dosage. Drugs lazima ziendane na dosage. That juu ni drugs sasa una abuse tu, hapana. Usi overdo dose yako. Sawa, mimi ni mtu wa jaba, nakula je jaba yangu thrice kwa wiki.
kwa wiki.
Nikule Wednesday, nikule Friday na nikule Sunday. Hivyo. Yaani nasema kani drugs, una balance. Chukua tu dose yako inatosha akili yako, tulia.
Kweli. Buju Banton. Relationship ya drug na mental health vile ina affect afya.
Mi hapo nakubaliana sana na Jacobo. Despite of kukula sana ama kukula, pia hizo substance unatake, unapunguza tu. Kama ni umeenda kwa mapimo ni glass 5 unakunywanga daily. Siku moja unaamua unaenda 4, siku nyingine unapunguza unarudi 3, hivyo hivyo tu. Pia utumi sana. Pia kama ni jaba, bag moja tu inatosha.
Si lazima ukuwe na bag tatu waseme hiyo taxin taxin. Tukimalizia pia ndo venye amesema, sio uivuti tu sana.
Kweli.
Unavuta yako nusu unaiweka, utarudia tena hiyo nusu na siku itaisha tu. Si lazima tu ukivuta zote uvute kidogo, siku lazima itaisha.
Kweli. Ajua.
Mihadarati za vijana. Bana, umeona mihadarati nayo kuna vile vijana wana misuse mihadarati. Umeona? Si ati sasa ati juu sasa ni si mihadarati tu, hata madawa tu. Sasa tutumie lugha ya madawa. Kwa madawa ya kulevya, ikuwe tu madawa sasa ya kusaidia. Nafuu ujue kwanza vile Clyde alisema hapo hivyo, nafuu kule kwanza. Kila kitu nataka foundation ikuwe strong. Si ndio?
Alafu nikimalizia bana majamaa.
Usikubali mihadarati ikutumie.
Ndio.
Tumia mihadarati.
Nakwambia mwisho.
Kweli kweli, bazuri. Wewe unaweza sema aje kulingana na historia ya mihadarati na kufikiria mtu mingi mental health in relation with afya?
Mimi nikiongelea hapo nakumbuka ya kwanza tukiita stimulants.
Stimulant.
Lakini leo imebidi vijana tu waseme ukweli yenyewe ni hivi na hivi, nafaa ikule hivi na hivi. Ni ukweli inafaa. Wenye inafaa tu hivi, wenye daktari amekwambia huyu ikule manze. Hata huyu anakuzee huyu ni daktari, hata huyu mama pima, yeye pia anajua hiyo kitu inaweza kufanya mbaya. Hiyo kitu inaweza kufanya ulale kwa mtaro. Unaona? So ukienda kuikunywa pia wewe jua unakunywa kitu inaweza kutoa longi, kitu inaweza kutoa uchi, uongee vitu zako mbele ya watu.
Pia ilitoa hadi watu kwa bike.
So wewe kunywa tu na pesa yako, ikikulemea rudi area, tulia, isikukosanishe na familia.
Bana. Yo.
Hizo ndio ma mental health. Utapata zingine zinakukosanisha hadi na wazazi, zinakukosanisha na madosi.
Kweli.
So we sako yako tu ikuwe poa.
Kweli kweli. Bana, alafu kama it's a must you drink. Drink juice from Juicy World. Mango ama ukwaju. Pure freshness. One sip, a million fantasies. Stories zimekuwa ni za JJ and please don't forget to subscribe, no comment, no share. Wagwan ama najua wadau.
Rotate camera, rotate camera.
Aro.
Mafan.
Ba.
Mafan, umeongea sana leo. Mafan, mafan.
Mombasa ndio kamera. Awo.
Bado.
Yeah.